Ni masaa 5 safarini kutoka ofisi kuu za Simba Fans TV Dar es Salaam hadi katika mkoa wa Tanga. Takriban kilomita 337 tumezikata kwa ajili ya kufuata mchezo wa ngao ya jamii, mchezo wa nusu fainali Simba Lunyasi dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini atakayeshinda atakata tiketi ya moja kwa moja kwenda kucheza dhidi ya Young Africans. Je, ni nani anakwenda kushinda katika mchezo wa leo? Singida Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club. Hiki ni kikosi cha waandishi wa habari ambao wamesafiri kutoka pale Dar es Salaam hadi hapa, na lengo la kuweza kufika hapa katika dimba la CCM Mkwakwani ni kuweza kukuonesha hali ama mandhari ambayo ipo katika uwanja huu nje kabisa, ambapo mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Lengo ni moja tu, kuweza kuipa sapoti timu zao ambazo zinafika hapa kwa ajili ya kucheza michezo hiyo. Kipaza mikono salama, Hamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilisema tu kwamba kuna mtu sitamtaja nyuma ya kamera. Naendelea kutimiza ahadi yangu. Nitakwenda kuzungumza na waandishi ambao wamejitokeza hapa, watupe pia taswira na muonekano wa uwanja huu unakwenda kuleta ladha gani. Niko hapa na mwandishi kutoka Truth Media, niko hapa na mwandishi kutoka Njaro TV, lakini kushoto kwangu niko na vijana wa Simba Fans TV. Habari yako? Kwema kabisa. Watanzania wakufahamu kama nani?
Wengi wanafahamu kama Sports Queen Vina Mohamed.
Brina Mohamed. Tueleze kwanza safari ilikuwaje, lakini pia tumefika salama katika dimba la CCM Mkwakwani hapa mkoani Tanga.
Safari ni ngumu na pia ni safari nzuri kwa sababu tunaenda kuelekea kutafuta mshindi wa michuano hii. Kama tunavyojua ndio taifa ambalo linaweza kufungua ligi. Bila hili basi ligi haiwezi kufunguka. Kwa hiyo tunataka tumpate mshindi ambaye anaweza kuibuka na ushindi wa mechi ya leo.
Ndio. Kuna mashabiki wengi ambao wamejitokeza na hasa hivi ni majira tu ya asubuhi. Unahisi ladha na utamu wa ngao ya jamii katika michuano hii ambayo ndio kwa mara ya kwanza inawekwa katika hatua ya mtoano. Tumeona jana Yanga ikikata tiketi, lakini leo ni Singida Fountain Gate dhidi ya Simba. Utamu unakwenda kuongezeka kwa kiasi gani?
Kiwango kikubwa sana kwa sababu ukiangalia msimu huu kila mtu kasajili msajili mkubwa.
Ndio.
Na kuona matokeo yake basi ndio kutokana na hii michezo ambayo inaweza kuchezeka. Kwa hiyo kuelekea katika hii mechi ya leo ndio tunaweza kumuona mbabe ambaye anaweza kuchuana na Young Africans hapo Jumapili inshallah tunaweza kupata mshindi.
Naam, pembeni yangu pia niko na Elias Chuda. Huyu ni mwandishi kutoka Njaro TV. Chuda, mambo vipi?
Bwana fresh ndugu yangu, sio salama kabisa.
Uko poa kabisa. Mwandishi, lakini hutaki kuangalia kamera, sio?
Naam, tushazizoea hizo.
Tueleze jina lako, unaitwa nani kwa majina yako halisi,
Kwa majina mimi naitwa Elias Chuda, ila wengi wao wamezoea kuniita Chuda 99, wengine wananiita Icon kabisa.
au sio? Tueleze safari ilikuwaje mzee baba, kutoka Dar hadi hapa Tanga na tumefika salama wasalimini.
Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kufanikisha jambo hili. Leo hii tupo hapa kushuhudia mchezo utakaofanyika na pia kushuhudia mshindi wa tatu na mshindi atakayepatikana katika fainali siku ya Jumapili.
Pengine hamasa ambayo imejitokeza na mashabiki hawa wa Simba Sports Club, lakini pia kuna mashabiki tu wachache wa Singida Fountain Gate. Unaona mchezo wa leo unakwenda kuwa na ladha ya aina gani katika ushindani?
Mchezo wa leo ushindani upo kutokana na Simba huwa hawezi kutamba sana kwa Singida, ila tiketi yangu leo nampa Simba kutokana na Simba ana nafasi kubwa sana kutokana na jana mpinzani wake Young Africans alipita, so yeye aweza ka lose game ya leo. Hii karate iliyokuwa mezani anabidi aicheze salama ili aweze kutika.
Bana, huyo ni Elias Chuda 99, anasema wengi wao wanamfahamu kama Icon. Niko na Abdallah Abdallah hapa, mtangazaji mwenza ambaye niko naye Simba Fans TV. Mambo vipi mzee?
Dai bwana, safi kabisa, niko poa alhamdulillah.
Uko poa kabisa. Safari ilikuwaje mzee baba?
Safari alhamdulillah, kwanza nimshukuru Allah, safari imemalizika salama na safari ilikuwa ndefu sana, ni safari ya masaa 5, lakini hakuwa masaa 5. Ukiangalia tumetoka takriban saa 6 lakini tumefika hapa saa 12.
Ndio.
So far mapumziko hapa na pale, si unajua safari za usiku kidogo kwa ajili ya usalama. Alhamdulillah tumefika Tanga, miili imechoka, lakini baada ya hili vibe ambalo tumeliona hapa kidogo tumepata ile shauku ya kufanya kazi, kuona nini jioni kitatokea nini. Yeah.
Tumeona jana Young Africans akikata tiketi ya kwenda katika mchezo wa fainali katika ngao hii ya jamii. Pengine inakwenda kuwaamsha kitu gani Simba Sports Club katika mchezo huu wa leo dhidi ya Singida Fountain Gate? Ukitazama wanatakiwa waweze kushinda, lengo ni kuweza kukutana na watani wao wa jadi katika fainali ya ngao ya jamii.
Ya, mimi ninachoweza kusema kwamba tempa na shauku kwa upande wa Simba Sports Club inaenda kupanda. Kwa sababu gani? Always Simba na Yanga anapofanya kitu, Simba naye anataka kufanya kitu. Kwa hiyo hii inaweza ushindi wa mtani wao jana unaweza kuwa motisha kwa wao leo kwenda kupambana kuona wanapata nini kwenye mchezo wa leo. So far naamini kwamba wamejipanga vizuri, japokuwa Singida sio kubeza. Wamefanya usajili mzuri sana, wachezaji wapya ambao baadhi yao walikuwa wanahusishwa na vilabu vikubwa, lakini pia wamefanikiwa sana katika kuwabakisha wachezaji wao muhimu kwenye timu yao ambao walikuwa nao last season. So ni mchezo ambao unaenda kuwa mgumu, yeyote ambaye ataamka vizuri, wachezaji watakuwa vizuri kiakili na kimwili, nadhani ndio ambaye ataibuka na ushindi. Lakini Simba nawapa nafasi kwa namna ambavyo wanahitaji hii ngao ya jamii, kwa sababu ukiangalia takwimu mtani wake upo juu kuliko yeye. Kwa hiyo anahitaji ngao kuipata ili kulevel ile nini. Mtani wake amechukua mara 7, yeye ana mara 6. Kwa hiyo ina maana akichukua leo ana level idadi ya hizi ngao ambazo zimeshindaniwa.
Bana, jana tuliona bato ya baadhi ya wachezaji ambao walitumikia kikosi cha Yanga lakini pia wakasajiliwa Azam. Ilikwenda kuongeza ladha ya mchezo husika. Tunakwenda kuutazama mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya Simba. Wachezaji wengi waliosajiliwa na Singida Fountain Gate wanatokea kikosi cha Simba. Tunazungumzia kina Gadiel Michael Kamagi, wakina Habib Haji Kiombo, wakina Joash Onyango Acheng, wakina Beno David Kakolanya. Pengine leo natamani kuona bato ya mchezaji gani, lakini pia unaona wakionyesha uwezo wao baada ya kuweza kuambiwa bwana, kwa sasa mnatakiwa muende mkatafute challenge nyingine nje na Simba Sports Club.
So far mimi ninachotamani kuona leo endapo Meddie Kagere ataanza kuona bato yake kati ya Henock Inonga Baka na Che Malone Fondoh. Lakini mimi niseme tu kwamba uwepo wa wachezaji ambao wametokea klabu ya Simba Sports Club kwenda Singida Fountain Gate inaweza ikawa na faida kwa sehemu mbili, japokuwa baadhi hawatocheza. Joash Onyango yupo kwa mkopo, lakini pia Habib Kiombo naye yupo kwa mkopo. Kwa hiyo hawa wamekuwa excluded kwenye kikosi leo kulingana na taratibu ambazo mkataba ambao wameweka baina ya timu hizo mbili. Lakini ninavyosema kwamba inaweza kwenda kuwa faida kwa Singida na inaweza kuwa madhara pia kwa Singida kwa sababu mbili. Inaweza kuwa faida kwamba wachezaji tunamzungumzia Gadiel Michael, lakini pia tunamzungumzia Beno David Kakolanya, ni wachezaji ambao wanaifahamu vizuri Simba. Inaweza kuwa faida kwao, lakini pia wakati huo huo wachezaji wa Simba wanafahamu zaidi Beno Kakolanya, lakini pia na Gadiel Michael. Kwa hiyo inaweza ikawa faida, inaweza ikawa hasara kwa upande wao. Ni kama hivyo.
Bana, huyo ni Abdallah Abdallah. Nilizungumza ama nimezungumza na waandishi wa habari ambao tumesafiri pamoja kutoka mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa maji ya chumvi, hadi hapa mkoa ambao ulisheheni wakoloni ambao walitumia mkoa huu wa Tanga kama sehemu ambayo inawaunganisha kufika maeneo mbalimbali ikiwemo Mombasa, ikiwemo Dar es Salaam, ikiwemo Kigoma, ikiwemo Mwanza na maeneo kadha wa kadha katika biashara zao ikiwemo biashara ya utumwa enzi hizo za ukoloni. Hili ni dimba la CCM Mkwakwani mkoani Tanga, na hapa ndipo mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate utakwenda kupigwa majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nani anakwenda kuingia fainali? Nani anakwenda kucheza mshindi nambari 3?
Kwa wote inabidi kuwepo wote.
Mimi na wewe hatufahamu. Kipaza kimi mikono salama Dos Santos Samis Jr Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Usisahau kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na ABC Emporio. Hawa bwana ni wauzaji wa vigae, wauzaji wa taa, wauzaji pia wa sanitary wares za aina mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko nao pia Kapi Bricks Group of Company Limited. Hawa bwana ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kutoka mkoa wa Dodoma pekee. Tuko nao Printers Service Support. Hawa ni wauzaji na watengenezaji wa printers za aina zote kwa mradhi. Wanapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam, karibu sana na jengo la China Plaza. Watu wa mwisho ni Royalty Visa Card. Bwana, kadi yao unaweza kufanya manunuzi aina mbalimbali katika vituo mbalimbali kwa bei nafuu, na nikwambie tu kwamba kadi yao haina makato ya mwisho wa mwezi. Naweka utua mazungumzo yangu haya, naendelea kuweka ahadi ya kwamba sitamtaja aliyoko nyuma ya kamera. Nikutakia wakati mwema, bye bye.